Kwa sababu ye ni yatima, anapotelewa na mzazi, sababu kuna riziki maalumu anapunguziwa. Kwa hiyo kufiwa na mzazi mapema ni mtihani wa hali ya juu kweli kweli, kwa sababu baadhi ya majambo yako hayatokamilika. Mwenyezi Mungu ndio kaumba hivyo, na ndio maana akiweka shukurani zake Mwenyezi Mungu anaweka na wazazi wawili hapa katika Surat Luqman, wawasaina al-insan, tunamuhusia mwanadamu kwa wazee wake wawili kuwafanyia hisani, wahnan ala wahni, akamtaja mama dhiki zake. Mwisho haya akasema anishkurli waliwalidaik, unishukuru mimi pamoja na wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu hakusema unishukuru mimi afu umshukuru na Mtume Muhammad. Anishkurli, unishukuru mimi, mun'imil awwal thumma mun'iman, na yule mzee wako japokuwa mlevi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukrani ya kimatendo hiyo hiyo ya kimatendo fi'liyan, umshukuru mzazi wako japokuwa ni mshirikina, japokuwa hajui dini, japokuwa unasema hana mbele wala nyuma, nasi tunasema mama ni mama hata kama hana maana. Huyo ni mzazi wako. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anasema umshukuru mzazi wako, wa ilayya almasir, na wewe na wazazi wako kwangu mtakuja. Hivyo tunamshangaa mtu ambaye mambo yake yamekaza na wazazi wake wako hai, tunamshangaa sana mtu huyu. Sasa mtu anayefanya taa peke yake hubarikiwa mambo yake, na mimi na wewe hatuna taa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameonesha mfumo wa taa. Wakikutuma jambo, fala takul lahuma uffin, akikuagiza kitu usimwambie mzazi wako uff. Maana ya uff, usimjibu mzazi wako nusu neno. Hii ndio maana ya uff. Mimi na wewe, mzazi wako amekuja na mkungu wa ndizi kutoka kijijini, wallahi unamsema maneno mabaya ya mzazi wako. Tabu yote hii ya nini? Nilikuagiza atuletea ndizi huku Dar es Salaam, amekwambia anakula ndizi kama hizi huku Dar es Salaam ni nini? Alafu wewe ndio muadhini unaongea maneno kama hayo na mzazi wako, na akikupigia anaweza kuteremka kidogo Dar es Salaam, hayo maneno, subiri bwana mpaka nikuite, unakuja wapi huku? Si ukae na wazee wenzio. Mzee afu unataka mambo ya kiujana. La ilaha illallah. Hao wazazi hao, na wallahi pengine una viti vyako vizuri, akaja mzazi wako akakaa katika sofa seti, usishangae ukamshusha mama, kaeni chini mama bwana, mnachafua bwana. Na anaweza akapita katika hizo taizi ukamwambia mfanyakazi, piga deki, mama alipita hapa. Na hatuna fahari na wazazi wetu japo wametuzaa. Umejua kupiga perfume, umejua kuvaa vizuri. Sasa ukipita kama mzazi wako kazeka, unaogopa kujiintroduce watu wasimjue kwamba huyu ni mama yako. Amepita bibi hana meno, jicho moja chongo hivi, mzee fulani yule ni mama yako. Mtu anakataa, no, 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 it's not my mother, yule sio, sio, sio. Huyu mama huyu ufin, huruhusi kumwambia nusu neno. Wengine asema ufin sio nusu neno, kuguna ile pia haitakiwi kwa wazazi wako. Wallahi haitakiwi kabisa. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu hilo bado kwa kidogo anasema ihsana. Wazazi itakiwa wafanyiwe ihsani. Ihsani ni mzazi wako hata hajaomba kitu unampa. Mimi na wewe, mkeo hajaomba kitu unamkasimia, leo mke wangu hana mafuta, leo hana sabuni, hana kitenge. Na wakati Mtume aliulizwa, mana haqu nnas bihusni sahabati, nani ana haki zaidi kwangu katika watu wangu? Mtume asema ummuk, mweke mke kando, mweke mtoto japokuwa ni mchanga kando, mama yako first class. Thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Asema mama tena, tumpe tu mama tu, watoto wanalala njaa. Thumma man, baada hapo nani? Awacha wafe na njaa, mpe tena mama yako mara ya tatu. Mtume anasema thumma man, kisha baada ya hapo labda mke. Abuk, baba ndo ameiandaa hiyo familia, mpe. Nafasi ya mke iko wapi? Basi watu wote wamemwasi Mtume, wale ambao wanaishi kitanda kizuri na mke wake, mama yake yuko kijijini, hata mafuta hata saizi anaishi giza, la ilaha illallah, hali mpaka alime kachakaa. Una kheri gani wewe? Utafanikiwa kwa kipi?
Mmoja anakuja kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, Mtume, mimi mama yangu kesha kufa, afa utasaddaqu anha, nimtolee sadaka tena, ana wema wote nimfanyie mzazi wangu. Mtume ambia tasaddaqu anha, mzazi wako anakuhitaji akiwa hai, hata akiwa amekufa, mtolee sadaka mama yako. Ayu sadaqatin afdal, nimpe sadaka gani mama? Asema saqiyul ma, nyosheleza watu maji, toa sadaka hii kwa ajili ya mama yako. Nyie mfikiri hivi visima mnavyochotewa mnavyochimbiwa misikitini humo, nyie mnaona Muslim Agency sijui Kuwait, mnaona Waarabu wana hela tu za kuchezea wakupeni maji. Huku Tanzania watu wanatoa sadaka za wazazi wao, nyie mpo tayari kupokea tu, hamna fikra. Watu wa Kuwait watoke huko wakujengeeni nyinyi maji kama sadaka ili iweje? Wanajua afdalu sadaqa sakfil ma, sadaka nzuri kunyolesha maji. Nia zao si kwamba kuna vitu wanaingiza kukujengeni nyinyi maji, kwani mnatozwa? Wanatoa sadaka za wazazi wao. Ndugu yangu Muislamu, mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Mara nyingine huyu mzazi wako pengine amebanwa na kaburi, anakuhitaji. Muombee mzazi wako dua. Lakini leo wazazi tumewatupa, hatuna mpango nao. Ibn Umar anasema abirril birr, miongoni mwa sehemu bora ya dua antasil wudda abik, miongoni mwa wema ambao utakaomsaidia mzazi wako hata pia kuunga urafiki na wale marafiki za baba yako. Baba yako alikuwa na marafiki wazee wenzie, usiwatupe, kakae nao, watendee wema, kwa sababu wakikushukuru wanamkumbuka baba yako. Ametuachia mtoto mwema. Hizi pia ni kheri zinamsaidia mzazi wako kule kaburini. Leo tuko nao hapo, hatuwasaidii. Vipi wakifa tutasaidia kwa vipi? Na mwingine akauliza, wema gani nimfanyie? Anasema miongoni mwa wema ni kuwaunga ndugu zake mama yako. Katika miongoni mwa wema wa mzazi, antasila ni kuunga ukoo au ni kiunga ndugu za mama zako. Yaani wale ndugu za mama zako ukiwaunga, kheri zinamfikia mama yako. Watafute mama zako wadogo, watafute watoto wa mama yako, ndugu zako, dada zako, kaka zako, hawa usiwakate. Ukikaa nao vizuri, sadaka hii pia inamuelekea mzazi wako. Mimi na wewe ndo ndugu tumewakata. Usinizike, tusijuane, hata kwenye msiba wangu tusifike. Na ndio maana kuna laana, hasa watu wa tumbo moja wakikatana, hawazungumzi, wamehamana, mmoja wao akifa ndani ya siku tatu ni motoni. Mnazalisha vitu vya hatari kweli kweli. Na leo ugomvi mkubwa uliofika wallahi ni ugomvi wa ndugu tu. Dada na mdogo wake hawasalimiani, wameibiana mabwana. La ilaha illallah. Mtu katembea na mke wa mdogo yake, kaka we vipi? Watu wanataka kutoana roho kwa sababu ya mirathi. Wazee wanahitaji jua zenu. Mkiishi kwa wema, enyi watoto wa familia, wazee wenu wanapata kheri. Kisa hawa walikuwa ni wamama mdogo, hawa walikuwa wamama wa kambo, hatuzungumzi, hawasalimiani, uadui mnaotenda mpaka kaburini, wazee wanapata tabu. Wazee wenu wanakuhitajieni. Sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoka Yamani mpaka Madina. Wallahi alitembea kwa mguu sahaba wa Mtume Muhammad. Akaja mpaka kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, jiituka minal Yaman liubayiuka anil hija ala aljihad wal hijra, ala alhijra wal jihad. Mimi Mtume nimetoka saba Yemen ili nikufanyie bai'a, kula kiapo kwako. Niko tayari nitume unapotaka kama mshale. Uridul janna, mimi nataka pepo, kwa hiyo nakufanyia bai'a kwa ajili ya jihadi na hijra, niko tayari ya Rasulullah. Mtume akamwambia aturidul janna, unaitaka pepo kweli? Ambia naam. Awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Sahaba wangu. Mtume ana jeshi kasimama, anataka kwenda sabilillah.
Afdalu amali almu'minina jihadun fi sabilillah. Mtume asema jambo kubwa kwa Muislamu ni kuitetea dini. Mtume jeshi amelipanga na bado halijatosha. Kaja askari mwingine mpya kutoka Yemen, katembea kwa miguu kwa hamu, asema mimi nipo tayari, ana ajidu riha aljanna, naisikia harufu ya pepo, nipelekeni huko. Uridu an urabitu hatta amutu ya Rasulullah, mimi nataka nikapigane mpaka nife. Mtume ambia awalidaka hai, Yamani huko wazazi wako wako hai? Ambia mama yangu yuko hai, single mother, kanilea peke yangu, baba kafa. Mtume fajahida ala walidaik, hiyo jihadi unaoitaka hiyo mwanangu, nenda kafanye jihadi kukaa na mzazi wako kwa wema, wala fi sabilillahi usiende, kakae na mama yako, nenda kakae na mzazi wako. Wazazi wanatuhitaji Waislamu, wazazi wanatuhitaji kweli kweli. Wabil walidaini ihsana. Nani leo kamfanyia ihsani mama yake? Nani leo anamkumbuka mzazi wake kwa dua? Tunakwenda bila mpango, na mara nyingi mtuone tulivyo wengi tumekosa radhi na za wazazi wetu. Yaani mzazi si mpaka akulaani, yale matendo yako ni kuashiria we una laana ya mama yako na baba yako, so hukuweza kuishi na wao kwa wema. Na wallahi ogopa sana hata kufanya biashara na mtu ambaye ana laana za wazazi wake, huwezi ukafanikiwa, kila siku atakutia mikosi. Kwa hiyo nasema hivi, Mtume alimwambia huyu bwana, kama unaitaka pepo, aljannatu tahta aqdamil ummahat, hiyo pepo usiitafute hapa Madina, ipo chini ya miguu ya mama yako, kaifuate pepo kwa mama yako, kaishi naye kwa wema huyu mama yako. Mwenyezi Mungu akazungumza hata mama asofuata dini na baba asofuata dini, asema wa injahadaka, wazazi wako kweli tauhidi ni muhimu na kweli twaa ya wazazi ni muhimu, lakini wakikuamrisha mambo ya kumkosea Mwenyezi Mungu fala tuti'huma, kwa hilo utasameheka, usiwatii, usiwasikilize. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, pamoja na kuamrisha shari katika dunia, endelea kuwatumikia, kuwafanya wafalme wale wapende wazazi wako wawili hawa. Hawa ni wazazi wako. Mke unaweza ukampata mwingine, lakini mzazi huwezi kumpata. Mara nyingi umeoa mke na uko na wazazi. Sasa unamkuta mama kakushika mkono wa kulia, mke kakushika mkono wa kushoto, wote ni wako. Itakiwa usimame sawa sawa, ukilegea utavutwa na huyu. Sasa usikubali kuvutwa na mzazi wala usikubali kuvutwa na mke. Ukiwa umekubali kuvutwa, basi vutwa na mzazi, mwache mke, mwache mke. Lakini leo wallahi wazazi tumewasema vibaya kwa sababu ya wake zetu. Dunia hii mtu anathubutu kumwita mzazi wake mama, wewe ni mchawi. Yaani wazazi wengi hata wakitembea baadhi ya maeneo wanaogopa watoto wao, kwa sababu mtoto kamwambia mimi nitakuua siku moja, kwa sababu wewe ni mchawi na wewe ndo unaharibiwa ndoa yangu, we mama una chokochoko nyingi sana. Wazazi wanalia mengi juu yetu, wallahi alazim. Yaani kuna watu hawakupaswa hata kuishi mpaka sasa, wamewaasi wazazi wao. Kuna kisa kilitokea, yuko kijana mmoja alikuzaliwa jicho chongo, akienda shuleni watoto wanamzomea, wanamuita shetani watoto wenziwe, akawa anajisikia vibaya. Mama yake anambia fanya subira mwanangu, yatapita. Mtoto kila siku analia. Siku moja mama yule akamchukua mtoto mpaka kwa mtabibu. Alipofika akamwambia dokta, mwanangu sitaki achekwe shuleni, nitaka aridhike, mimi nifanyie operesheni, nitoe jicho langu umpe mwanangu naye apate furaha ya maisha. Angalia, mzazi akatolewa jicho lake. Baada ya miaka ya mbele, mtoto aliishi Amerika huko, akamsahau mama yake, akamfungia simu. Mama anaenda mpaka Amerika kumtafuta mwanaye. Alipofika kwenye nyumba ya mwanaye, alipomuona mwanaye mtoto kamtukana mama yake, ambia nitolee ushetani wako na jicho lako hapa, umefuata nini? Ondoka. Mama alipata uchungu, alizimia, akabebwa na wahisani mpaka hospitalini. Baadaye mama yule anazinduka, anamwambia daktari, hii barua mpelekee mwanangu, lakini usimpe mpaka nife, maana nataka kufa. Mwambie hili jicho analoniita mimi shetani, hili lilikuwa la kwake alipokuwa mdogo, nilifanya operesheni, sikumwambia.
Ihsani za wazazi, fadhila. Waswahili washasema mfadhili mbuzi. Wallahi binadamu ana mauzi, hichi kizazi hakina shukurani. Baadhi ya watu wanamwambia mzazi wake, na kutumia sasa hivi muamala Tigo Pesa, nenda we Tigo Pesa nitakutumia. Utatutumia baba, tuna shida. We nenda, nishakwambia. Unamkuta mama mara nyingine anafunga na baridi na milima, kijiji cha pili ndo kuna duka huko. Na akifika pale anasema hebu niangalizie baba ananitumia pesa. Akifika pale anamzimia mama yake simu. Mpaka kuna baadhi ya baba, huyu akiniambia hatumi, lakini kwa kina Aisha, Fatuma nini wanawake atatuma, lakini mimi hanisikilizi. Mtu ana miezi kadhaa hata kumpigia mzazi wake simu hakuwahi. Hawa wazazi, wabil walidaini ihsana, hili ni jambo kubwa. Jambo kubwa linalofuatia haliko mbali, wadhil qurba. Hapa ndo mtihani. Aqarib. Allah anasema masomo tunaochukua kwa Bani Israili, wadhil qurba, na ndugu. Nikisema ndugu, mjomba, shangazi, dada, kaka, ami, babu, bibi, hawa ni ndugu zako. Man arada an yabsuta rizqahu falyasili rahimi, anayetaka kufunguliwa riziki yake falyasili rahimi, aunge kizazi, aunge ndugu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atakayeunga ukoo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia ule ukoo unamuombea dua, Mwenyezi Mungu akufungulie baraka, akufungulie rehema za dunia na akhera, kwa sababu ya huu ukoo kuunga. Wajomba zako waliozaliwa na mama yako, hata kama nyuma huko kulikuwa kuna visasi, wewe usiangalie, wafanyie kheri. Mtu hazaliwi na mzazi mmoja, japo pengine alikubeba siku mbili, lakini wewe unasema hao wajomba walivyomfanyia mama siwezi kusahau maishani, nitalipiza kisasi. Wewe uruhusiwi, hayo yashapita. Wazungu wasema the past is dead, kilichopita kimekufa zamani. Jifunze kuyasahau. Mara nyingi sasa, huyu ni kaka yake mama, huyu mtihani kweli kweli, alishawahi kumpiga mama, ashawahi kumfukuza mama, huyu siongei naye na nitalipiza kisasi. Umefeli. Mfanyie hisani, mpende, mheshimu, mweke ni sehemu ya wazazi wako. Haya ndio yuhmadu uqba, mambo ambayo mtu atahimidiwa na kuongezewa katika pato lake. Wengi hatufanikiwi kwa sababu kisasi cha mzazi tumekuwa nacho, kisasi cha baba tumekuwa nacho. Tena la ajabu sasa, sio kwamba tunawachukia wajomba na watoto wa mjomba, tunamkasirikia baba, hatusemi naye baba kwa sababu aligombana na mama, wala hatumsaidii baba. Kuna baadhi ya baba wallahi wanakuja kutaka dua, Sheikh Othmani, wanangu wameniahidi wataniua kwa sababu wametiwa chuki na mama yao, na mama yao tuliachana tu, haya ni mambo ya mahusiano tu, tukatengana. Basi watoto wamesema popote watakaponipata watalipiza kisasi hicho. Mara nyingine mama anaweza akawa anatia chuki. Ugomvi wa baba na mama wewe haukuhusu. Na kama huyo mama unampenda, basi alofanya kazi ya kumtafuta mama unayempenda ni baba. Huyu ndo kaileta familia. Kwa hiyo wewe, ugomvi wa wazee hawa ni wazazi wako, kila mmoja mpe heshima yake. Yalopita hayakuhusu, bali wewe kuzaliwa kwako itakiwa utumie hekima kuwaunga wazazi wako. Mama, msalimie mtalaka mwenzio, msamehe kwa ajili yangu mama, nami mnaniathiri mama, kaeni vizuri, nitakuleteeni mkwe, nitamtambulisha nani, mko tofauti. Na we mwanaume mzima na digrii zako huongei na mzazi wako. Mara nyingine mzazi anatafuta suluhu kwa mashehe, tukae mezani niulize mbele ya mama yake makosa yangu, anitajie mbele ya wanangu. Na we ushakuwa mbaba, jiongeze, usiwe na akili. Hawa ni wanawake. Mara nyingine hapo humwasi mama, unatengeneza kheri na unamwokoa yeye, kwa sababu watu wa peponi hawana vifundo. Na kuna watu wamewapiga wazazi wao na kuwaua mara nyingine.
Sasa mtoto kama huyu ana kheri gani? Yaani kuna baadhi ya wazazi wanasema, ya reti ningekuwa najua nitazaa mtoto kama huyu, ningemwomba Mwenyezi Mungu asingenipa mtoto kama huyu. Wamekuzaa kwa shida, baba amekopa, amenyang'anywa, mara nyingine anafungwa kwa madeni, ukue tu wewe. Leo hii kazaa hasara utaka kuitoa na roho yake mzazi wako, utabarikiwa vipi? Mara nyingine tunakebehi kwa sababu wazee hawana dini, na wakati mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliwaita wazazi wao kwa majina mazuri kabisa, kwa majina ya kimapenzi, wala hawakuwakebehi. Sheria inasema hata ukimtizama mzazi wako usiwe kama vile unavyotizama TV, macho ya serious, yani macho yana risala, yana ujumbe. Pia umtizame kwa macho ya mapenzi, kwa macho ya kujiamini, kwa macho ya huruma, ndio unawatizama wazazi wako. Na hata ukiongozana na wao, wao waweke mbele wazazi wako kwa kila kitu. Hapa utafanikiwa, utafungua milango ya dunia na akhera. Wadhil qurba, sasa ndugu hawa, ndugu wana matatizo mengi, wana visasi, wana chuki. Mmoja akifanikiwa katika ndugu, wengine hawapendi. Pamoja na yote, jitahidi sana, inauma, sio kitu rahisi. Mara nyingine ndugu anatafuta sababu ya kukuaibisha usifanikiwe, mpaka baadhi ya watu wanasema wallahi, huu ukoo ungekuwa unawezekana kuhama, mimi ningehama katika huu ukoo. Sipendi kujinasibisha na nasabu yangu. Mwenyezi Mungu kakuweka pale na hekima yake. Mimi nakuambia hiyo koo ipende, iombee dua, watendee kila wema. Maana kuna watu mimi kila nikimwendea hataki hata kujibu salamu yangu. Wende mwende ili utengeneze yako. Ukianza tu kusema mimi basi umefeli. Na ukiwasaidia ndugu hata kama wanakufanyia mabaya, mara nyingine kile unachowapa ndo wanakudhuru nacho. Ndugu wanakuendea kwa waganga, ndugu wanakuchafua kabisa wazi wazi, na inauma. Unaambiwa huyu ni mjomba wako, lakini alimpiga mama yako mbele za watu, alimdhalilisha. Unaona kilema cha mama yako hiki, alivunjwa na kaka yake. Hii inauma sana. Mpende, toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Akiwa na lake, we kuwa mstari wa mbele. Kuna watu hana michango ya ndugu, hana chochote. Sadaka mtoe, lakini Mtume asema afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka nzuri ianzie kwa ndugu, afu baadaye ndio itaenda kwa wengine. Watu tunatoa sana, taleta sadaka yako msikitini, mikeka, lakini ndugu zake watizame maisha yake. Una genge lako la nyanya hapo, unataka msaidizi, ikiwa unanyanyuka, ila watu hawataki. Akifanikiwa atatafuta mtu baki, ndugu atake, sema mimi sitaki maneno, wewe ndio unafeli. Chuki zimejaa sana kwa ndugu. Ndugu, tuache kuchukiana, tustahamiliane. Unajua hasadi zipo, lakini yani husudu mtu mwingine sio ndugu, inazidi kuuma akikuhusudu tena mtu wa tumbo moja na wewe. Nilikutana na kijana mmoja, Mwenyezi Mungu kamfungulia maisha yake yakaanza kuwa mazuri. Siku miongoni mwa siku alipigwa, anaishi Tanga maskini, alipigwa na majambazi nusu amtoe roho. Kumbe ile habari yote ya kufanyiwa ubaya kaiandaa kaka yake wa kuzaliwa naye tumbo moja. Kaka yake, wakiniua nikiwa maskini, nani atambeba mwenziwe? Alikuwa mtaani, kaka anasema bwana mdogo anajisikia sana, mwaka huu tutamuonesha. Anasema wallahi, kaka yangu nilimweka kwenye biashara yangu nikiamini, wanasema kikulacho kinguoni mwako, na wengi yamewakuta. Naamini ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, bi abi wa ummi. Sasa nisimweke huyu, nimweke nani? Na biashara zangu nikiondoka, anawaambia watumishi wangu, huyu mjinga mjinga huyu, mpigeni, mwibieni, anakulustisheni, anakupeni nini hivi? Anakupeni ugali na matembele, na nyinyi mnakubali, hamna akili. Bwana mdogo ana kiburi. Anasema kawa chafua wafanyakazi wananiibia, isitoshe kanitafutia kikosi, nimepigwa nusu nife ustadhi. Ananiambia wallahi, mpaka hivi sasa nimekuwa sifuru yadaini, kituo changu kimekufa.
Basi anacheka kila pala, si nilisema bwana mdogo chali miguu juu, hawa ndo ndugu hawa. Nikamwambia kamtendee kheri. Ah, ustadhi nitaweza? Nikamwambia naam, weza, utarudi kuliko hali ya mwanzo na mtihani utakuwa kwake. Hizi hasadi hizi, awalu maasiyatin waqa fi samaa au yaqau ala al-ardhi, chanzo cha maasi yaliyotoka mbinguni mpaka kuja ardhini ilikuwa ni hasadi ya ndugu kati ya Habil na Kabil, mpaka waliuana watoto wa Adam, baba mmoja mama mmoja, kwa hasadi lijimali almara, uzuri wa mwanamke, walitoana roho. Watu wa mwanzo kuuana duniani ni ndugu wa tumbo moja. Si mnanielewa sawa sawa? Juzi kuna kijana mmoja, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, kutoka Zanzibari, analia kweli kweli. Unalia nini? Ambia ustadhi, mimi nina mke nampenda sana, tumepita mabonde na milima, tuna watoto wadogo, lakini la ansahu abada, sitomsahau kaka yangu alichonitendea. Nikamwambia kakutendea nini kaka yako? Ambia kaka yangu kadiriki kutembea na mke wangu. Kaka yupi? Ambia tunamtegemea sote. Na haikuwa mara ya kwanza wala mara ya pili, watu walikuwa wakisema sema mimi napuuza, naona mke wangu kawa na dharau, nikaja kushuhudia mubashara nusu nife. Huyu ndo wa kulindia mke wangu na nini. Kisha baada ya hapo angalau kaka kwa utu uzima wake atatumia busara gani? Atanitaka radhi kama mdogo wake. Maneno alioniambia akanaambia, ukitaka unavyotaka we, mimi nipo tayari. Ukitaka turogane kiuchawi, ukitaka kipolisi, na nitakufanyia zaidi ya hii, na nimekufanyia maksudi. Nataka tu kuivuruga ndoa yako, najua ya kwangu huwezi kuivuruga, mwachane tu, afu tukishaachana furaha tu, watoto wako wakue kama mayatima basi. Hatupumui mtaa mzima, bwana mdogo wewe. Ambia brother, mimi nina kipi mimi? Tuungane tumsaidie mama. Ambia a, kwani mimi ndugu yako? Hasadi ya ndugu hawapendani, chuki tu. Ambia shekhe, mimi naona hapa aliponifikisha ni fitna nzito, naona bora hata nijiue. Nikamwambia usifikirie mawazo kama hayo. Sasa nitafanyaje? Nikamwambia mfanyie hisani. Afdalul fadhail, miongoni mwa mambo mazuri na makubwa, antasila man, ni kumuunga mtu ambaye qata'ak, amekukata. Wahsin man asaa ilaika, na umfanyie wema alokufanyia mambo mazito kama haya ya unyama, wewe mfanyie hisani. Ukimwona msalimie, ambie inauma sana, na mtaani ndo ananitangazia, kaivuruga familia yote, na anasema ataniua, sijui ni kwa kipi ataniua. Haya maisha tunayapitisha wengi. Niulize swali mliokuja kuswali, kwa sababu nanyi mnaitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ulipo hukugombana na ndugu yako? Fikiria mwenyewe, hukugombana na ndugu yako? Insha Allah kheri. Tumezungumza wazazi, tupate adhana ya darsa. Nizungumze, je, wazazi wa Mtume Muhammad wako wapi? Kwa kifupi tu tupate adhana insha Allah, halafu tuangalie Mtume alivyotuamrisha juu ya wema ya wazazi. Naam. Kia min birri shay'a, je, wazazi wangu kuna wema wote uliobakia baada ya wao tayari washakufa? Mtume akasema as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima. As-salatu lahuma ni kuwaswalia wazazi wako, ai dua, ni kuwaombea dua, kwa sababu bado wanakuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa, na kuunga ukoo ambao huo ukoo hauungwi isipokuwa kwa sababu yao. Haya maneno ameyasema Mtume Muhammad. Basi Mtume yeye hana wazazi? Amefanya nini kwa wazazi wake bwana Mtume? Ndugu zangu wa Kiislamu, Kuna baadhi ya watu wanaosema wazazi wake Mtume wapo katika kheri, na kuna baadhi wanasema wazazi wake wako motoni. Na hapa tutafanya tasihihi almafahim kwa kifupi. Tuchukulie aklia ile kiakili. Mtu akikuambia babako yuko motoni, unajisikiaje? Hata kama kweli huwa motoni, unajisikiaje? Sasa vipi unakubali kufungua muhadhara kamil masaa matatu manne, unatengeza CD au unatunga vitabu kwamba wazazi wa Mtume amekwenda motoni? Hata kama ni sawa, tunapata faida ipi? Khasatan ipi faida? Lakini masala haya ni khilafia. Wanasema sisi ulama tuna masala 2,200,000 na kitu, milioni na laki mbili na kitu, ambayo ni masala muhimu tukiyashughulikia katika fiqh hatumalizi mpaka kiyama. Hayo ndio muhimu ya kuwekwa mbele. Vipi mtu atasali vizuri, vipi mtu atajua kuoga janaba. Lakini tunaweka mihadhara na minakasha, wazazi wa Mtume wamekwenda motoni. Haya ndio mambo yalivyo. Ziko hadithi Mtume kuonesha wema wa wazee. Alisema, nilimuomba Allah nikamzuru mama yangu, akanikubalia kwenda kumtembelea mama yangu, mama yake kashakufa, kafanya ziara. Nikamuomba Mwenyezi Mungu pia tena nimfanyie dua mzazi wangu, hakuniruhusu. Ama hadithi nyingine pia ameipokea Imamu Muslim, mtu mmoja akamuuliza Mtume, fa aina abi, babangu mimi yuko wapi? Akamwambia finnar, baba yako bwana amekwenda motoni. Yule bwana akageuka akiwa analia. Mtume akamuita kumliwaza, akamwambia inna abi wa abaka finnar, baba yako na baba yangu mimi wote wamekwenda motoni, usilie mwanangu. Kwanza Mtume ni mtaalamu wa kuliwaza nyoyo za watu. Sasa Umar ibn Abdul Aziz katika ukhalifa wake au uongozi wake, mtu mmoja alisema wazazi wake Mtume wamekwenda motoni, akaambia itazili, akamfukuza kazi. Haya ni masala mazito. Unawezaje kusema? Akamwachisha kazi Umar Abdul Aziz zama za tabi'in. Lakini mwanachuoni mwingine alitoa fatwa baada ya kuulizwa wanazuoni waliopita, jina lake limenitoka, mkilitaji inshallah nitakuleteni wiki ijayo. Vipi juu ya wale ambao wanasema wazazi wake Mtume wako motoni? Akasema tunamdhania au tunamhofia kuwa kafiri anayesema maneno hayo. Tunamhofia kuwa kafiri kwa sababu Mtume asema man qala li akhihi ya kafir faqad baa ahaduhuma, anayemwambia mwenzie we ni kafiri, wa ukafiri utarudi kwa mmoja wao. Insaha, ikiwa kweli ni kafiri basi atakuwa kafiri, lakini kama umemzushia hana huo ukafiri, wewe ndio unakuwa kafiri, umejikufurisha mwenyewe. Unaona masala yake yalivyokuwa mazito. Ama upande wa pili, Mtume aliposema inna abi, hakika ya baba yangu na baba yako yuko motoni, katika lugha ya Kiarabu hii abun, hata baba mdogo pia ni baba. Mara nyingine hata babu huitwa baba, kama kina Ibn Kathiri hata katika Qasas zinaeleza wa idh qala Ibrahim liabihi Azar. Katika tafsiri za wengi wanasema yule Azar sio baba yake Ibrahim, baba yake anaitwa Tarikh.
He au wengine wanaita kwa he Tarah. Wanasema yule hakuwa baba yake, alikuwa ni ammi yake, lakini alimuita baba. Kwa sababu ukishuka katika sura Ibrahim pale pale Nabii Ibrahim anaomba dua, rabbi ghafirli wali walidayya. Sasa kama wazazi wake ni washirikina, kwa nini kawaombea dua pale? Lakini pia tukija katika sura Baqara, Allah asema am kuntum shuhadaa idh hadhara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Alipokuwa anataka kufa mzee Yaqub aliwaambia watoto wake, mtaabudia nini mimi nikiondoka duniani? Wakasema naabudu ilahaka, tamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa baba zako Ibrahim. Ibrahim hakuwa baba, alikuwa babu, lakini hapa ameitwa baba. Abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, na baba yako Ismail na baba yako Ishaqa. Ishaqa kweli alikuwa ndo babake, lakini Ismail alikuwa ni ami yake, lakini hapa aliitwa baba. Kwa hiyo inawezekana inna abi, hakika ya baba yangu mimi na baba yako wako motoni. Mtume ana babake Abu Lahabi amekwenda motoni pia vile vile. Hata kule kwenye Khulasatul Yaqin wale watu walipokuja wakamwambia Abu Talibi, tupe ibnaka, mtoto wako, li arabia tumlee, afu si tukupe huyu tumuue, afu wewe tukupe huyu umuue. Ina maana walimuita mtume mtoto wake kwa sababu ndo anamlea. Kwa hiyo pia mara nyingine hii abi inaweza ikaingia katika upande huo. Lakini pia kwa maana ya pili, Qur'ani inasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, yani innaka minal mursalin, we ni mtume, litundhira, ili upate kuwaonya wale ambao hawajaonywa na baba zao, yani wale ambao hawakufikishiwa ujumbe uwafikishie. Na wazazi wake mtume hawakupatiwa au kufikishiwa na ujumbe. Na Allah asema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu mpaka tuwafikishie angalau mtume. Hawa hawakujiliwa na mtume, kwa hiyo inawezekana wakawa katika masala ya kheri. Lakini pia mtume alijisifu akasema yeye ametoka katika kizazi twahara na nasabu twahara. Hilo amelisifu, hakutoka katika kizazi cha zinaa. Lakini akasema ana khairu, mimi ni mbora wa baba na nafsi. Yani mtume anasema baba yake ni mbora na nafsi kuliko baba zetu. Qur'ani inasema innamal mushrikuna najas, washirikina ni najisi. Sasa kama wazee wake hao watakuwa washirikina, kwa nini mtume ajisifu kwa ubaba namna kama hii? Kwa hiyo ni jitihad, hadithi kama hiyo iko wazi. Kwa hiyo ni masala khilafia. Kwa hiyo ni vizuri watu wakiyaelezea pia wakaangalia rai za wengine, lakini si masala ya wazi wazi tu alimradi kuyazungumza kwa staili hiyo, na hata wasiokuwa Waislamu ndio wanafurahi. Hakuna mambo ya kufichwa katika dini, hayafichwi masala katika dini, lakini pia yazungumziwe pahala pake na kwa busara katika khutba tumembaria. Lakini tunaonesha kwamba ni kuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza namna ya kuwajali wazazi, mpaka akaomba akamuombee dua mzazi wake, akamuombee dua mzazi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumheshimu yeye, tuwaheshimu na wazazi wake, lakini sambamba na hivyo nasi tuombee dua wazazi wetu kama maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sambamba na hilo, wale ambao wamewakosea wazazi wao, wazazi bado hawajafa, twendeni tuwafuate tukawatake radhi. Kama wametangulia mbele ya haki, tuwaswalie, yani tuwaombee dua na tuunge koo dada zetu, kaka zetu, tusikatane, kwa sababu tukiishi vizuri pia inawafaidisha wazee wetu kule akhera. Na tukifanya hivyo, tuombe dua, Mwenyezi Mungu atatufungulia maisha yetu. Tukome hapa, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Pale ambapo nimeongea hapajaeleweka vizuri, tusameheane, ni udhaifu wa kibinadamu, au kama nasaha zimekuwa kali, Au pengine kuna mtu atasikiliza akahisi amepingwa. Hakuna aliopingwa, kila mmoja na msimamo wake, na wala mtu asitie taaliki juu ya hutuba hii kwamba leo amekuja kusema sasa wazazi wa mtume kadha. Najua kuna wengine wanaelewa wazazi wa mtume hivi na vile ambavyo sisi tunaelewa nasi tutasema, bali nakumbuka tu wanawachuoni Shekhe Mkauja wametunga vitabu 40 wakionesha kwamba wazazi wa mtume wapo katika kheri. Imamu Suyuti peke yake ametunga vitabu 7, na mkintaka wiki ijayo nitakutajieni vitabu hivyo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa ufahamu wangu, naona wapo katika kheri, na mwingine anayewaona wapo katika shari, inshallah ni uoni wake, wala hatumkatazi kuona hivyo. Kikubwa zaidi Mungu atujalie ikhlas katika da'wa zetu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.